Yesu ni jibu katika maisha yetu. Acha tumwabudu, tumwambie kama nastahili, hakuna mwingine aliye kama na wewe. Hata sote tuimba haleluya.
Tunaenda kusoma kwanza. Tunaenda kusoma Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume 9:1-6. Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana, akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kwenda Dameski zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii, waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Dameski, ghafla ikamwangaza kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, "Sauli, Sauli, mbona waniudhi?" Akasema, "Unani wewe Bwana?" Naye akasema, "Mimi ndimi Yesu unayeniudhi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa yakupasayo kutenda." Na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakiisikia sauti, wasione mtu. Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Dameski.
Pale nasoma mpaka 8. Amen. Tunaomba. Mtakatifu Mungu wa huruma, Mtakatifu Mungu wa uwezo, Baba, niko mbele ya watoto wako jioni ya leo. Mungu, jioni tena nitasimama mbele ya watoto wako. Mungu wangu, ninakualika mahali hapa. Acha Roho wako Mtakatifu awe mwongozi. Ulimi ni wangu, lakini neno kutafasiri kutoke ni kwako Baba. Wewe peke yako sema na mimi, sema na ndugu zangu, sema na watakaosikia, wenye watakaofuata katika mitandao mbalimbali. Mungu, useme pamoja na wao. Roho wako Mtakatifu Yesu Kristo akashuke kama vile ulisema, hautatuacha. Na ninahitaji Roho wako Mtakatifu Mungu njoo ashuke ndani mwangu ili nene neno hili Baba kama vile wewe unavyolitaka. Acha Roho wako basi kupitia mkono wako wa huruma na upendo. Haleluya.
Amen.
Hapa tunaona Sauli jinsi alikuwa anatesa kanisa la Bwana. Neno letu linasema hivi, kichwa cha neno, tulia, tuna Mungu aonaye. Wewe tulia tu, Mungu wako anaona kila kitu kwa napitia yeye. Mungu wako anaona. Hata watu wakupiganisha kutokea kuna huku, Mungu wako yuko anaona. Tulia. Usiwazie Mungu ni kipofu. Hapana, mtoto wa Mungu. Mungu sio kipofu. Mungu sio kiziwi. Mungu wako aliyekuumba yuko anaona mateso yako, raha yako, hitaji zako. Mungu yuko anaona. Unajua wakati mitume walikuwa wanakimbia walikuwa na raha. Nina ushuhuda wa kaka moja Msomalia, Aliyekuwa imamu,
Oyo azalaka
ni mtu mwenye alitembea manchi mbalimbali,
atambolaka
ni watu wenye walijenga misikiti na misikiti Somalia.
bato bazala bamosquée na bamosquée,
Ni mtu alikuwa anafanya kwenda kuvalisha watu mabombe, kwenda kuua Wakristo.
azalaka kosala babombe mpona koboma
Lakini siku alikutana na Yesu
Ntango akutana na Yesu,
hakurudi nyuma.
azonga nsima te.
Ijapokuwa walimkania kumuua.
Malgré que bakanela koboma ye,
Iko mu YouTube ushuhuda ule baba.
eza na YouTube témoignage na ye.
Ni mtu alibebewa msanduku kama ni maiti,
Bamema ye na cercueil
kusema wamtoshe katika nchi alikuwa ndani.
mpo babimisa ye na mboka oyo azalaki.
Lakini alitulia kwa sababu Yesu alikuwa anasema naye.
Ye afandaki kimia mpo Yesu azala koloba na ye.
Wakisema watakuya kumuua,
Soki bakoloba bakoya koboma ye,
Mungu anamuelezea toka hapa leo.
Nzambe ayebisi ye: kende nzela, kolala awa te.
Nenda hii njia. Usilale hapa. Amen. Wenye walikuwa wanatuma watu wa kumuua leo wengi ni marehemu, yeye akingali mzima anafanya injili.
Baoyo baza kokanela koboma ye bakufa, boye ye azokoba
Ndio jioni ya leo Biblia inatuelezea hivi.
kosolola mpona liloba
Tulia.
Bible elobi okita yo
Tunaye Mungu anayeona.
mpo Nzambe toobondela azomona.
Kitu anakuomba tu ni roho yako,
Eloko asengi na yo nde motema na yo, kondima na yo,
imani yako, kumwangalilia katika kila jaribu uko napita.
kotalela ye na kati ya pasi nyonso ozoleka.
Dunia tukukuya kufanya kitu bure.
Na mokili oyo toyaki kosala eloko pamba.
Nikikumbuka sasa tunaenda pale kwa SFI,
Ntango toza kokende
kila mtu anapiganiaga kisha maliza ile SFI.
mutu nyonso abundaka asilisa esefi.
Tukianza somea kazi,
Soki tozotangela mosala,
kila mtu anapiganaga juu ashike kile kenye kitamsaidia kwa kufanya kazi.
oyo mutu nyonso abundaka mpo asilisa, asala mpo akóma na ndako na
Na ndio dunia tuko hivi.
nde yango mokili toza.
Bila si kupigana kusema tuone ufalme wa mbingu, hakuna mwenye atatupigania.
Sa kobunda tomona bokonzi na lola, nani akobundela?
Wamitume wangeacha tu,
Soki bayekoli batikaki, basi babomi Yesu,
balishamuua Yesu, banamuua Stefano kwa majiwe,
babomi Stefano na mabanga, biso mpe bazolanda biso, tosala nini?
na si wako wanatufuatilia, tufanye aye, tuache huyo Yesu Bwana.
Totika Yesu.
Lakini hawakumwacha, walituliza roho zao, walituliza roho zao kwa sababu walijua mwenye wanaaminiana ni nani,
Batika Yesu, bakitisa mitema na bango mpo bayebaki nani bandimi,
walijua yupo,
bayebaki azali.
yupo.
Azali.
Petro aliona miujiza ya Yesu.
Petro amonaki bikamwa ya Nkolo.
Petro aliamini kabisa, akasema yupo huyu mwenye aliniokoa kunitoa katika maji,
Petro andimaki, alobi: oyo abimisaki na kati ya mai,
akinielezea tembea juu ya maji, nikatembea, nikatazama, akanielezea hawezi zama, kuja mtoto wangu.
ayebisaki ngai natamboli, alobaki ngai okoki kozinda te, yaka.
Nilikata mtu lisikio,
Nakataki mutu litoi,
akakamata ile lisikio akairudisha, ikairudia.
azwi litoi wana azongisi yango.
Alimjua Yesu ni nani.
Ayebaki Yesu azali.
Haleluya. Ndio kumishale walikuwa wanapata,
Nde na bitumba bazwaki
kumiiba walikuwa wanapita,
na
balituliza roho zao basende.
basete bazala koleka, mitema na bango ezalaki ya kokita.
Jioni ya leo Biblia inatuelezea tulia.
Liloba ya lelo eyebisi biso ke
Sauli alifanya jinsi yote, alikuwa mkuu wa jeshi.
Saulo asalaki makambo nyonso mpo azala
Yeye kabisa alikuwa anaona atateketeza injili yote duniani isisikilike habari ya Yesu.
ye ayebaki ke sango malamu ekoba esika moko te.
Hakuna mwenye anaweza teketeza kenye Mungu anapanda, hakuna.
Moko te akoki kosilisa oyo,
Hata wewe uko pale,
ata soki oza
wacha kufuatilia namna gani,
ata balandela yo, bakokufa liboso.
watakufa mbele yako. Wewe utabakia kwa sababu nuru yako ipo.
Yo okotikala mwinda na yo ezali.
Yesu hakukufa bure,
Yesu akufaki pamba
na wao kuamini kitu bure.
yo tondimaki pamba oyo ondimelaki,
Ule baba uliaminia, ule baba mwenye niliaminia,
oyo Nkolo nandimelaki ye.
tukienda sana mapenzi yake,
Soki totamboli ndenge ye
Hawezi tuacha.
Akoki kotika biso.
Mungu akumwacha Ayubu.
Nzambe atika Job
Kila siku ninasema juu ya Ayubu, ndugu yangu.
mikolo nyonso nalobaka
Napendaka ile historia ya Ayubu.
nalingaka mpona histoire mpo elendisaka ngai,
Inakuwa inanifariji. Inakuwa inanibariki.
elendisaka ngai.
Amen. Kama tunajua kweli Mungu akumwacha hata dakika za mwisho,
Soki toyebi ke Nzambe atika ye na heure ya suka,
na sie Mungu hawezi tuacha.
biso mpe Nzambe akoki kotika biso, Nzambe akoki kotika biso.
Hawezi tuacha. Sasa mmoja unaweza kuwa pale
Ntango mosusu okoki kozala wana,
unasema ah, wanataka kunionea,
oyo balingi babomela ngai,
inapaswa na mimi nijipiganie.
ebongi nga mpe namibundela.
Unafanya kazi bure.
Ozosala mosala pamba.
Hakuna mitume kwenye walijipigania.
Bayekoli bamibundelaki eloko te.
Kwenye Mungu alikutana pamoja na Sauli hakukuwa eko.
Esika Nzambe akutana na Saulo bazalaka te.
Wala walikuwa wanajua Sauli kwa anaenda kulomba makaratasi anaanza kufuata kwa kuwamaliza na Mungu.
Bango bakanisaki esika Saulo azokende kosenga mikanda mpo alanda bango aboma bango.
Lakini Mungu alimuona Sauli mwenye yeye alimuumba.
Nzambe amona Saulo oyo akelaki.
Na akasema huyu huyu wa jeshi, huyu mwenye kuua huyu ndio mwenye nitaanzia naye. Haleluya.
Oyo kaka oyo azoboma nde na
Ndio usishangae leo ukaona mlozi akamtumikia Mungu.
yo kokamwa te komona lelo ndoki atelema asalela Nzambe
Sio ajabu. Wala usimhukumu.
ube kokondane te.
Wala usione maajabu leo malaya akaacha malaya akaanza kuwa nabii mkubwa, usishangae.
Omona ndumba atiki kindumba, abongwami akomi prophète.
Mwizi akaacha mwizi wake akaenda kumtumikia Mungu, usishangae.
Moyibi kotika kimiyibi na ye aya kosalela Nzambe,
Wala usimhukumu,
ube kokondane te,
kwa sababu Bwana wa kazi hajachoka kuokoa walio wake.
mpo mokolo bilanga nano atiki te kobikisa bana na ye.
Kama tukiangalia katika kiti cha rehema, ni kwa sababu Mungu akingana naona wachafu walete waje kwake. Amen.
Soki Yesu azofanda na kiti ya ngolu, mpo azolinga baoyo baza na botutu baya epai na ye.
Tulia,
Fanda kimia, fanda kimia,
tulia, usijiingize muzambi,
omikotisa na masumu te,
usijipagae buchafu
komipakola na bosoto
juu ya shida zako unapitia ndani.
mpona pasi ozoleka na kati.
Usimwache Mungu wako
Kotika Nzambe na yo te
juu ya mawimbi uko unapitia ndani.
mpona komekama ozoleka na kati.
Kuna siku vitu vingine vitapita
Eza na mokolo oyo ekoleka
na itakuwa ushuhuda maishani mwako.
mpe ekozala litatoli na yo.
Mtu kama yapitia vitu atashuhudia nini?
Soki motu nano aleki na makambo, akotatola nini?
Mama Antoinette anatuelezea kama mnaniona jinsi niko hapa, Yesu amefanya.
Mama Antoinette alobaka soki bomoni ngai eza mpona Yesu,
Njoo na yako Yesu amemtoa.
po ayebi esika nini Yesu abimisi.
Amen. Hakuna mwenye anaweza shuhudia kenye Yesu akumfanyizia.
Akoki kotelema atatola amoni eloko te Yesu asali.
Mtu anashuhudia kile kenye Yesu amemtendea.
Moto atatolaka oyo Yesu asaleli ye.
Haleluya. Haleluya, watoto wa Mungu.
Amen.
Tunaenda kusoma. Ezekiel 35, nasoma 5 hadi 15. Haleluya.
Kwa kuwa umekuwa na uadui usiokoma, nawe umewatoa wana wa Israeli wapigwe kwa nguvu za upanga, wakati wa msiba wao, wakati wa mwisho wa uovu. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitakuweka tayari kwa damu, na damu itakufuatia. Ikiwa hukuchukia damu, basi damu itakufuatia. Hivyo ndivyo nitakavyofanya mlima Seiri kuwa ajabu na ukiwa, nami nitakatilia mbali nao mtu apitaye na mtu arejeaye. Nami nitaijaza milima yake watu wake waliouawa, katika milima yako na katika mabonde yako na katika mifereji yako ya maji yote, Wataanguka wao watakaouawa kwa upanga. Nitakufanya kuwa ukiwa wa daima, na miji yako haitakaliwa na watu. Nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Kwa sababu umesema, mataifa haya mawili na nchi hizi mbili zitakuwa zangu, nasi tutazimiliki, ijapokuwa Bwana alikuwako huko. Basi kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, nitatenda kwa kadiri ya hasira yako na kwa kadiri ya wivu wako ulioudhihirisha kwa kuwachukia, nami nitajidhihirisha kwao nitakapokuhukumu wewe. Nawe utajua ya kuwa mimi Bwana nimeyasikia matukano yako yote uliyoyanena juu ya milima ya Israeli, ukisema, wamefanyika ukiwa, wametiwa katika mikono yetu tuwale. Nanyi mmejitukuza juu yangu kwa vinywa vyenu na kuyaongeza maneno juu yangu. Nimesikia mimi. Bwana Mungu asema hivi, dunia yote itakapofurahi, nitakufanya kuwa ukiwa, kama vile ulivyofurahi juu ya urithi wa nyumba ya Israeli, kwa sababu ilikuwa ukiwa, ndivyo nitakavyokutenda wewe. Utakuwa ukiwa, e mlima Seiri, na Edomu yote, naam, yote pia. Nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Haleluya. Hapa Biblia inasema kama ukuchukia kumwanga damu,
Awa Bible elobi, soki oyinaki te kosopa makila,
na wewe ujue damu itakufikia.
yo mpe makila wana ekokomela.
Maana inaonyesha nini?
Nde elakisi nini?
Kama haukuchukia kufanya dhambi,
Soki oyinaki te kosala masumu,
saa moja ni kuteta,
ntango mosusu koloba mpona bakombo ya bato, kotiola bato,
kudharau wengine, maana vitu vya kila aina.
makambo nyonso
Jua yale yenye uko natenda
oyo nyonso ozosala
juu ya watoto wa Mungu
mpona bana na Nzambe
yatakufikia.
ekokomela yo.
Sema ufanyizie wasiokuwa wachaguliwa.
Kosalela ntango mosusu osaleli baoyo baponama te.
Lakini kama unaenda kutia mkono wako kwa wachaguliwa wa Mungu,
Soki otie loboko na yo epai ya bakonzi
wale waliochaguliwa na Bwana,
oyo baponama na Nzambe,
hauna pa kukimbilia.
oza na esika kokimela,
Hauna pa kukimbilia.
oza na esika kokimela.
Unajua kwa wakati mmoja
Eza na esika mosusu
Mungu anaacha watoto wake.
pardon,
Mungu anaacha watoto wake.
Nzambe atikaka bana na ye.
Wengine wanasema Mungu hawezi acha mtu, Mungu anaachaka.
Bato mosusu balobaka Nzambe akoki kotika moto.
Salimwacha Ayubu.
Atika Job,
Je, wewe Mungu asikuache?
mpona nini yo Nzambe akoki kotika?
Kuna wakati Mungu anaweza angalia, acha kwanza nimwache mtoto nione imani yake itakuwa kwangu.
Namona nanu mwana oyo soki kondima na ekozala mpenza.
Usiwazia kuchukia, hapana.
Kokanisa te ayini ye.
Anaacha tu muda kwanza akuone kabisa huyu mtoto wangu ananipenda wala anipendaki.
Atala nanu soki mwana oyo alingaka ngai mpenza,
Atanichanga mimi na miungu ingine wala atasimama imara.
akosangisa nga na banzambe mosusu ubi akotelema.
Sasa wewe unaona saa mwenzako yuko anapitia mwayo
Ntango okomona moninga na yo ozoleka na
hivi, sasa ndio saa ya kumpiga sawa sawa, ndio saa nitamkalanga sawa sawa.
nde ntango sikoyo akobeta, oyo nde nakomonisa sala keba, sala keba.
Ange ange ndio maana nani Paulo alifungiwa macho.
Nde yango Polo bakanga ye miso.
Mungu akamwambia wewe watoto wangu usione tena.
Yo mpona bana na nga komona te.
Afu maajabu ya Mungu.
Sikoyo bikamwa na Nzambe.
Pepo mtu anasikia kama pepo ni huyu. Peke yake ndio anaweza sikia sauti ya pepo, sivyo?
Demo okoki koyoka mongongo na ye.
Na sauti ya Mungu, kama Mungu anasema na mtu, mtu anaweza sikia ni peke yake.
Sikoyo soki mpe Nzambe okoyokaka mongongo yo moko.
Lakini wote walisikia sauti iko nasema na Sauli.
Me bato nyonso bayokaki mongongo ezoloba
Kwa nini Mungu alipenda wasikie sauti yake? Wakuwa watemwe.
mpona nini bayokaki? Mpo bazala batémoin.
Saa moja mwenzako yuko anapita mashida juu na wewe ukue kesho temua maisha ya mwenzako.
Ata mosusu moninga azoleka na kati ya pasi, mpo lobi omona, mpo lobi yo ozala témoin.
Saa moja yale iko anapitia mwenzako ikikufikia utasema na mimi nitabakia kwa Yesu wangu.
Ntango mosusu oyo ozoleka na kati, moninga azoleka na kati, yo soki ekomi epai na yo okoloba nga nakotikala.
Hapana hiyo muda kumwachia shetani mlango asema wewe tena njoo kuwe vile Yuda Wa kumuuzisha Yesu, hapana.
Yo kofongola porte te lokola Yuda afongola porte epa na ye.
Hapana ile sasa ndio ufurahie mabaya mwenzako, hapana.
Te wana nde esika ozosepela sikoyo pasi ya moninga.
Sikia kisi Biblia inasema hapa.
Bible elobi
Sasa ataanza cheka.
ntango ya kobanda koseka,
Kwako kutakuwa ni huzuni.
epa na ye kobanda kolela.
Sasa atakuwa na familia.
Ntango ya kozala na famille, epa na yo kozala matanga.
Kwako itakuwa ni kilio. Tumuogope Mungu.
Tobanga Nzambe.
Aliwaelezea mnafurahia tu watoto wangu wa Israeli.
Ayebisi bango bosepeli mpona bana na ngai.
Wakati wa ziki uko unapitia mwa wengine mnafurahi.
Bango bazoleka na pasi, bino bozosepela.
Saa hii taabu yao itaisha, kwenu itakuwa kilio.
Ntango pasi na bango ekosila, epa na bino ekozala matanga.
Mungu azidi kuwa anatuhurumia.
Nzambe Na pasi, bondela mpo na ye.
Ni kitu gani? Hata ni kitu gani?
Ata eza eloko nini,
Usitie commentaire
koloba mingi te,
juu usikie kupata laana ya Mungu.
ozwa malédiction ya pamba.
Muombee.
Bondela mpo na ye,
Usitie kuchekea mwenzako.
koseka mpona mpasi ya moninga te.
Na sasa utamkuta anasema Bwana Yesu asifiwe, ni amani.
Ntango akokoma okoloba Nzambe azwa lokumu, eza kimia.
Akishapita,
Sikoyo ntango aleki ye wana aleki, omoni ndenge Nzambe asali
Unaona kisi Mungu anamfanya kakome,
amona azala komimona ye nde ye lelo azwa
kalikuwa kanajiona ye njo yeye, leo akome. Watoto wa Mungu.
bana Nzambe.
Saa moja mwako unasema nini mpagani?
Ntango mosusu ozosolola na motu, ye mpe aza mopagani,
Je, utamuita kwa Yesu?
solo okobenga ye epai ya Yesu,
Utamuita kwa Yesu?
okobenga ye epai ya Yesu.
Saa moja mwenzako anapendaka kila wakati kumwimbia Mungu, kushuhudia.
Ntango mosusu moninga alingaka kokumisa Nzambe, koyembela Nzambe,
Sana pita mshida.
ntango aleki na pasi,
Unakuwa kule nje. Yesu anakuwa anashuhudia Yesu wake anatenda, Yesu wake anatenda. Mbona iko anapitia hivi sasa?
ye alobaka Yesu na ye azosala, sikoyo lelo azoleka na kati.
Ndio tunajua Biblia inasema
Toyebi ke Bible elobi
si wale wote wamuitao Bwana Bwana.
eza baoyo nyonso bakoloba Nkolo Nkolo.
Tunajua katika kanisa
Toyebi na kati ya eglise
kuna wengi wako wanakuja tu juu watoshe maneno,
bazoya mpo babimisa maloba,
lakini wampokee Kristo.
me bayambi Yesu te.
Juu kwenye watoto wa Mungu wako na watoto wa giza wapo pale.
Esika bana na Nzambe bazali, epe bana ya molili bazali.
Je, niko nasema watoto wa giza na ni wengi sana.
Mpo nini nazoloba? Mpo bazalaka ebele.
Utaona kitu kalipitika hata mkanisa,
Okomona eloko elekaki na eglise
katapita kuna huku kuna huku kuna huku.
kakoleka esika nyonso.
Unaiona pastor alifanya hivi, eske uko Mkristo?
Oyebi nde pasteur asalaki, solo oza mokristo, obondelaki mpo na ye.
Ulimwombea? Tuko tunaombea pastor,
Ebongi tobondela mpo na bapasteur, tobondela mpo na
tuko tunaombea waombaji. Wanapitaka mu majaribu ya kila aina.
bao babondelaka mpo baleka na mikakatano.
Mimi nimeyaona kwa pastor wetu.
Namonaki yango epai ya pasteur na
Bibi yake amekufa ghafla.
mwasi na ye akufi.
Jamani, mkanisa tulikuwa na bajene iko wengi.
Tozalaki na bajeune ebele,
Kanisa ilikuwa kuyala bajene, bafie.
bafille bayaki ebele.
Kutokea kuna huko tu hata kwenye walitokea banduku.
Kobima kotoyo toyebi te babimi
Batoto ya pastor wanakuwa wanaletewa mazawadi ya kila aina.
bazoyela bapasteur bacadeaux.
Kwa barabara kule tuko tunasikia bafie biko wanagombana. Baada ya kutoka kwa pastor kwa watoto mazawadi, alikuta tu mwenzake pale, anaenda kumgombanisha mwenzake mjini.
Tokoyoka ke bakomaki kuna, bakutani, babandi ko
Kumbe biko wanakuya pastor baone bapende.
mpo bazoya pasteur amona bango, alinga bango.
Eske wale ni Bakristo?
Solo bao wana baza bakristo.
Njo kesho ile vile pastor akimwona afanya nini?
Sikoyo lobi pasteur akei kobala, sikoyo akosala
Atapokea ba jeune fille mnyumba yake. Kanisa itaanguka.
église ekokweya.
Tuzidi kuombea watumishi wa Mungu.
Tobondela mpona basali na Nzambe,
Wanapitaka mu majaribu ya kila aina.
balekaka na mpasi.
Wakati nilikuwa Kinshasa,
Ntango nazala na Kinshasa,
Mungu alisema na mama moja, Mama Dunia,
Nzambe aloba na mama moko:
akasema tangia leo
depuis lelo
msiko mnakula kuanzia vendredi mpaka mtakiwa kula kanisa ikiisha.
kobanda kolia chaque vendredi te ti église ekosila.
Na ikakuwa ni siri ya watu wa sita tu.
Ekoma ya secret ya bato
Ni pastor kwa anajua hiyo siri.
na pasteur ezalaki koyeba te.
Ilikuwa ni siri ya watu sita tu.
Ezalaki secret ya bato sisi.
Na gisi kanisa yetu ilikuwa na mistari tatu hivi hivi gisi hapa piko.
Na église na biso ezalaki ya ba rangée misato.
Kuna pasha umoja ikale kiti cha kwanza, wengine umoja pale, wengine pale, wengine nyuma, wengine nyuma vile.
Ebongi moko afanda liboso, mosusu kuna, mosusu kuna, na bamosusu nsima.
Kazi pale iko ni ya kuombea pastere.
Mosala na biso kobondela mpona pasteur.
Kwa sababu Mungu alisema kuko kuna kuya watu
Mpo Nzambe alobaki bato bazoya.
pastere ishapanga mahubiri,
Ntango pasteur asi aprépare mateya,
wanakuya na vitu vya kutupia pastere, pastere akasahau mahubiri kwa altari.
bakoya na biloko mpona kobwaka na etumbelo mpo pasteur abosana.
Wengine unaona watu wanawake wanaikala migulu hivi na mapasula, anapandisha mgulu yulu juu pastere aone, amzubarie eko.
Bamosusu bakoya na ba jupe ya mikuse mpe na bafante mpo batia makolo likolo mpo pasteur akweya.
Sasa ukishaikala pale
Soki ofandi wana,
na wengine anaikala pale na wengine pale na wengine biko nyuma biko wanaomba na wao biko mbele uko ni mu maombi.
mosusu afandi kuna, mosusu kuna, na mosusu bazobonda. Oza na mabondeli,
Jamani, mtu wa giza hawezi kuya kuangusha pastere.
moto ya molili akoya kokweyisa pasteur te.
Utaona mtu atafuta ikala pale mbele, hapa mbele kuna kwa makelele, acha nikajikale kule mwisho.
Okomona moto alingi afanda awa liboso. Awa ezalaka makelele, ebongi nafanda na nsima.
Na Mungu aisha pana masinye yote.
Nzambe mpe asi alobi makambo nyonso.
Kweli kanisa ikaanza onekana mabadiliko.
Église changement ezalaka.
Kanisa ikaanza kuwa mabadiliko.
Changement ezala.
Kweli tuko tunaombea pastere.
Ebongi kobondela mpona bapasteur, kobondela mpona basali na Nzambe.
Tuko tunaombea watumishi wa Mungu. Mimi sifuatake wale watu wanaanza onesha sasa, una yule pastor alifanya hivi, una yule alifanya hivi. Eske wewe ni kazi ubiri.
Nga nalingaka te bato bazoloba pasteur songolo asalaki boye, asalaki boye.
Acha kuchunguza chunguza.
Kotala bato te.
Acha kama ni mtu atabakia kilalo, atabakia kilalo yeye peke kule.
Soki moto akozala po ye moko azala.
Yule pastor aelezee watu mkeni bapatie bulozi, hapana.
Mpo pasteur wana azoloba boya napesa bino kindoki.
Iko anasema muokoke.
Azoyebisa bato babongola, botubela, boluka Yesu.
Mutubu. Mumtafute Yesu. Kama iko na vya kwake iko nafanya,
Soki aza na makambo na ye azosala,
atatoka nje peke yake.
akobima libanda ye moko.
Moto utamchunga peke yake.
Moto kozikisa ye ye moko.
Wewe yako ni kutengeneza roho yako.
Yo mosala na yo kobongisa motema na yo.
Na kama Mungu atakuonesha sema mtoto wangu umeokoka kile hapa hapana, nenda fasi nyingine, utaenda
Soki Nzambe akolakisa yo awa te, mwana na ngai, kende esika mosusu, fanda na yo kimia.
kwa kimya. Amen.
Amen.
Ndio usichokoze wapagaliwa mafuta.
Kosimba te baoyo Nzambe aponi bango.
Unaweza kuwa unasema mtu mubaya, ujue na Mungu iko relation gani,
Okoki koloba mutu mabe, me oyebi relation nini aza na Nzambe.
ukaenda kubeba laana.
Sikoyo oke komema elakeli mabe.
Usione mwenzako anapitia magumu
Komona moninga na yo azoleka na pasi, yo osepeli.
ukafurahi, taabu yake ikakuwa ndio furaha yako. Hapana,
Pasi na ye ekomi esengo na yo.
siku yako ipo.
Mokolo na yo epe ekozala.
Biblia inasema ulifurahia mateso ya wenzako,
Bible elobi osepeli na esengo, na pasi ya baninga,
ya kwako iko inakuja.
ya yo mpe ezoya.
Mungu atusamee.
Nzambe alimbisa biso.
Amen. Tunaenda kusoma kwa wewe mwenye uko na huzuni,
Toke kotanga oyo oza
kwa wewe mwenye kupitia mataabu,
na pasi na motema, ozoleka na kati ya pasi.
samu ya imani yako iko natafuta ifikie mwisho,
Motema na yo esi ekomi na suka.
usiregeye.
Kokata elikya te.
Usiregee mtoto wa Mungu.
Kokata elikya te.
Yesu wetu yupo.
Yesu na biso azali.
Yeye asiyetushindwa.
Ye akoki na nyonso.
Yeye ni baba wa mababa.
Ye aza papa na bapapa.
Tunaenda kusoma Isaya
Tokei kotanga Esaïe
61,
61.
tunaanza na 1 mpaka 7. Tunasoma kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Inasema hivi: Roho wa Bwana Mungu ni juu yangu, kwa sababu Bwana amenituma, amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma Ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao. Nasimamia kwanza hapo kumoja. Biblia inasema Roho wa Bwana yu juu yangu
Bible elobi motema na Nkolo eza likolo na ngai.
na amenituma nikutangazie
Atindi ngai mpo naya koyebisa yo ke
we mwenye ulifungwa
yo bakanga yo,
uhuru wako,
liberté na yo.
we mwenye ulitiliwa mtumwa
Yo batiela ozalaki esclave,
muumbu,
mowumbu,
kuachiliwa kwako,
liberté na yo.
maanake kukuwa huru.
Okomi libre.
Roho wa Bwana
Motema molimo ya Nkolo.
na njo alimshukia Sauli.
Nde yango ekitelaki mpe Saul.
Sauli alikuwa mfungwa,
Saul azalaki mokangami.
Roho wa Bwana akamshukia.
Molimo na Nzambe ekiteli ye.
Sasa Roho wa Bwana alimshukia, alifanya nini?
Ntango molimo na Nzambe ekiteli ye,
Alimwelezea Sauli, nenda kufanya kazi yangu.
eyebisi ye kende osala mosala na ngai.
Na wewe Mungu anakuelezea hivi, nenda kufanya kazi ya Mungu.
Nzambe mpe ayebisi yo kende osala mosala na Nzambe.
Acha kuzubana na mateso ya dunia.
Tika kozala distrait na pasi ya mokili.
Acha kuzubana vitu vya dunia.
Kozala distrait te na makambo ya mokili.
Umeshapakwa mafuta,
Nzambe asi apakoli yo mafuta ya mokili ekotikala.
vya dunia vitabakia. Mbinguni hakuna bwana,
Na lola mobali aza te, mwasi aza te, mwana te,
hakuna bibi, hakuna mtoto. Kila mtu yuko anajipigania.
mutu na mutu azomibundela.
Lakini tusisahau Biblia inasema
Tobosana te Bible elobi
kama watu wanakutuma uwaonye.
soki Nzambe
Acha tuendelee kwanza kusoma. Amen. Tunaendelea kumbili. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote walioonewa. Kutangazia mwaka wa Bwana uliokubaliwa
koloba mbula na Nzambe endimami
na walioonelewa kuwatangazia uhuru wao,
na bao bamoneli bango, kolobela bango ke Nzambe afongoli bango.
kuwaagiza hao walio katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, wafuate mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili utukuzwe. Nao watajenga mahali pa kale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Na wengine watasimama na kulisha makundi yenu, na watu wa kabila nyingine watakuwa wakulima wenu na watunzaji wa mizabibu yenu. Mbali nyinyi mtaitwa makuhani na Bwana, watu watawaiteni wahudumu wa Mungu wetu. Mtakula utajiri wa mafuta wa mataifa na kujisifia utukufu wake. Badala ya aibu yenu mtapata maradufu, na badala ya fezea wa Badala ya fedheha wataifurahia sehemu yao. Basi katika nchi yao watamiliki maradufu, furaha yao itakuwa ya milele. Maana mimi Bwana naipenda hukumu ya haki, na uchukia wivu na uovu, nami nitawalipa malipo katika kweli, nitaagana nao agano la milele. Amen. Mungu anasema
Nzambe alobi
unapomtii
soki ozotosa
hautakosa lolote.
okozanga eloko te.
Atakujaza utukufu wake,
Akotondisa yo nkembo na yo, nkombo na ye,
atajaza mifuko ya nyumba yako, baraka zako zote zitafunguliwa.
mapamboli na yo kofungwama.
Kumbe kitu kikubwa ni kumwogopa Mungu,
Ya makasi eza kobanga Nzambe,
kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yako.
mpo molimo na Nzambe eza likolo na yo.
Roho wa Mungu tuliopata sio wa bure.
Molimo na Nzambe tozwaki ezalaki ya pamba te.
Kitu kikubwa ni kusamehe.
Ya monene eza kolimbisa.
Mwenye anaweza kusoma kunyuma anaweza kusoma Mambo ya Nyakati 30:6-8, na unaweza soma Yohana 9:4-17, na unaweza soma tena Ezekia 34:8-19. Unaweza soma tena Ezekia 3:17-19. Mambo ya Nyakati nasema
Deuxième Chronique elobi
jua Mungu atadai kondoo zake mikononi mwako.
yeba Nzambe,
Kama Mungu ameisha kutia mafuta tumike kazi yake,
soki Nzambe apakoli yo mafuta osalela mosala na ye, soki osali mosala wana te,
na kama ufanye hiyo kazi, atadai kondoo zake mikononi mwako.
akotuna yo bapate wana na maboko na yo.
Twende tufanye kazi kama vile Sauli nuru ilipomshukia
Tokende kosala mosala lokola Saul, pole na Nzambe kitela ye, amonaki mwinda na Nkolo, achangeaki,
aliona mwangaza wa Mungu, alibadilika akakuwa mtumishi wa Bwana.
akomi mosala na Nzambe.
Na wewe ndio ubadilike uwe mtumishi wa Bwana.
Yo mpe change, ozala mosala na Nzambe.
Tungesema mengi lakini muda wetu umeenda.
Tolinga toloba ebele me ngonga na biso ekei.
Kitu kikubwa wewe ndio ubadilike,
Kende ochange, tika kozala distrait,
acha kuzubaa, tumikia Mungu wako.
salela Nzambe na yo.
Usifuate nye watu wanasema,
Koluka oyo bato bazoloba, tika Nzambe abundela yo.
acha Mungu akupiganie. Kwa sababu Biblia nasema ukienda soma hivi vipande kunyumba utakutanisha kisasi ni kia Bwana.
Bible elobi o vengeance eza ya Nzambe.
Wewe usijifanyizie kisasi, usijilipizie.
Kosala vengeance, komifutela
Hivi wananifanyizia hivi, acha na mimi nifanye hivi.
ndenge basaleli nga boye, nga mpe nasala boye.
Hapana, achia Mungu yeye pekee ndiye afanye.
Tika Nzambe ye moko akende kosala.
Acha Mungu yeye pekee ndiye apigane nao.
Tika Nzambe ye abundela yo.
Na ndio maana wa mitume hawangepigana, waliachia Mungu yeye pekee akaenda kupigana nao.
Nde yango bayekoli nde yango balingaki kobunda te.
Na sasa ule aliokoka
Saulo
ilikuwa ushindi kwao.
abongolaki motema, ezalaki elonga epana.
Basi na we acha upate ushindi siku ya leo.
Tika lelo ozwa elonga.
Wa majeshi Mungu wetu, jina lako libarikiwe. Baba, jina lako libarikiwe kwa kila mtoto wako. Mungu wetu, usiache kila umoja kulia Papa, kwa sababu wasauli tunao ni wengi, wasauli wanaotuzunguka ni wengi. Sisi hatuna macho Papa ya kuona jinsi dunia iko inaenda. Tunacheka na kila mtu, hatujui adui yetu ni nani, rafiki yetu ni nani. Ila anayejua sirini ni wewe Mungu. Na wewe umetueleza katika Biblia tusilipize kisasi, kisasi ni kyako Baba. Simama wewe peke yako kupigania kila mtoto wako anayekuwa na kilio. Simama kupigania kila mtoto wako anayepitia magumu ya kila aina. Simama kupigania mtoto wako na kwenda kumrudishia kila kenye adui alichukua Baba, ili nuru yako iangae na yakuone kama vile Sauli alikuona, ili kesho akutumikie katika kweli. Acha neno lako lidumu kwa uwezo wa nguvu zako Kristo. Amen. Amen. Amen watoto.
Hapa kusubscribe.
Na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.